Kama ni ndugu mwekezaji, unatakiwa usikilize video mpaka mwisho, usiruke hata sekunde moja, kwa sababu ni kama msaada kwako. Hata huko uliko pia ambako unawekezea, basi inabidi ukawe makini sana sana sana. Kwanza nikumbushe, uwekezaji ni kama kazi nyingine, yani kama ilivyokuwa kilimo, ufugaji, lazima utaanza chini, yani lazima utaanza kwa growth ile, utaanza chini kabisa, utaweka mbegu, utasubiri mvua inyeshe, utaweka mbolea mpaka unakuja kupata muhindi wako. So hata kwenye kuwekeza pia ndivyo ilivyo. Asikudanganye mtu kwamba kuna kuotea, oh, nitaotea tu alfu emu hii hapa. Ndugu yangu, hizo ni ndoto za bungwasi. Kwa hiyo inahitaji strategies. Mimi kwenye channel yangu pale nimekuwa nikizungumza kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya kutafuta mtaji. Zile game moja moja za Ijumaa ni siku za kutafuta mtaji. Then Jumamosi na Jumapili kila ligi unahakikisha kwamba unachagua zile games ambazo zinakuwa na possibility kubwa zaidi ya kutoa vitu kama shoot on target ambavyo kwa sasa basi vipo kwenye headlines kwa ndugu wawekezaji wale ambao wanajua, lakini kwamba shoot on target kwa sasa ndio option ambayo ipo vizuri sana na ni rahisi sana kuweza kuipigia mpunga, japo unakuta baadhi ya sehemu huwezi kukuta hiyo option, lakini kuna option hiyo ukiweka kwenye shoot on target double chance pia huwa zinatoa kweli kweli. Wadau wengi tu hawajui hili swala. Tazama timu kubwa nyingi unakuta imesha nyau nyau, lakini shoot on target 7 mpaka 8. Kwa hiyo inategemea na goalkeeper siku hiyo ameamkaje. Kwa hiyo inatakiwa umakini sana na vitu vyote ambavyo unaviona uwanjani unaweza kukiwekezea, yani kuanzia kona, yellow cards, mipira ya kurusha, goal kicks, kila kitu ambacho unakiona uwanjani, kona hizi, kija throw-ins, mipira ya kurusha ile yote unaweza kuiwekezea kibabe kweli kweli. Kwa hiyo sisi pale WhatsApp wanachambua Ijumaa na watafutia mtaala nani pale namna ya kutafuta mtaji. Jumamosi na Jumapili tunahakikisha kwamba lazima tunapiga mpunga. Waliopo kule ni mashahidi, yani haiwezi kaenda mikeka mitano eti tumelost mikeka minne, hilo jambo haliwezekani. Yani katika mikeka mitatu unakuta miwili imetoa au mitatu yote. Sometimes tunaenda mpaka siku 7 tunawini tu, watu tunafika ni kama masiara. Sio kwamba ni vitu vya kufikirika, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwa strategies za hali ya juu. Wewe usitake uweke alfu ndugu yangu uje tu uione emu hii hapa, hiyo ni ndoto. Lazima uanze mdogo mdogo. Unaweza leo ukaweka jelo 500 700 ukalost ukaona ni kawaida, lakini kwa wiki umeshapoteza 15,000 ambapo siku ya kwanza ungeanza nayo hiyo ungetafuta option ya mbili tu, basi moja kwa moja ulikuwa tayari una 30,000 yako. Kwa hiyo cha kufanya wewe join pale kwenye channel yangu ambapo link ipo hapo kwenye account yangu. Link ipo kwenye account yangu, ukibonyeza pale unajua kwenye channel yetu pale uwekezaji kibabe kweli kweli na ni bure kabisa.